Okay, basi pembeni yangu hapa niko na mwenyekiti ambaye ameweza kuwakusanya na kuwahamasisha mashabiki wote ambao unaona wamejitokeza mahali hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli hizi ambazo zimepangwa na wameziratibu kuzifanya kwenye wiki hii ya Simba kabla ya kufikia kwenye siku ambayo yenyewe itakuwa ni kilele cha Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7. Mwenyekiti, mambo vipi?
Mambo safi.
Mwenyekiti, tuambie nini siri ya wewe kuweza kuwakusanya wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti na kuwafanya kuwa kitu kimoja na kuwezesha kushiriki kwenye jambo hili, uliwezaje?
Ilinichukua muda kweli kwa sababu sisi tuliona kama mashabiki wa Simba sio vizuri kutoa kufahamiana. Sisi wa mashabiki ni familia moja, lakini pia kwa kuwa ni familia moja tuliona sasa ni vizuri tukae kikao cha pamoja ili kwa ajili ya kuratibu ratiba za Simba Sports Club.
Kuzungumza na watu namna hii lazima kutakuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo unaweza kuwa umekutana nazo. Niambie, ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati wa kuwakusanya na kuwapa au kuwapa neno hili la kufanya shughuli au kushiriki kwenye shughuli nzima kama hii? Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo na ulifanyaje ukazitatua hatimaye jambo hili limekuja kukamilika?
Ni kweli changamoto zipo na tena ni nyingi sana, lakini pamoja na hayo tulijitahidi kupambana na kuelimishana, kwa sababu kuna wengine ulikuwa ukimwambia yani anaichukua kama ni kitu ambacho hakitowezekana, lakini tunamshukuru Mungu tulifanikiwa vizuri, tuliendelea kuelekezana na tukaelimishana, hatimaye tukakusanyika na kuwa kitu kimoja, na zoezi hili limefanyika kwa usahihi bila changamoto yoyote ile.
Okay, tumezoea kuona mashabiki au ushabiki ule wa timu unaishia tu kwenye kushangilia na kuzomea. Jambo hili mlipataje wazo hili la kufanya shughuli kama hizi za kijamii kwa ajili tu ya kuigusa jamii? Mlifikiriaje? Maanake sisi tumezoea mashabiki ni kushangilia tu, kwenda kushangilia kama timu imeshinda au kwenda kumzomea mwenzio. Jambo hili nini chanzo hasa ambacho kiliwasukuma mpaka kuwaza kufanya jambo hili kwa ajili ya jamii?
Asante sana mheshimiwa. Lakini sisi pamoja na hayo tuliona ni vema, pamoja na kuwa mpira ni burudani, lakini mpira ni urafiki, lakini pia kwa kuwa sisi wote ni wanandugu, tuliona sio vema tuendelee kuwa tunaishia kushangilia tu na kutengeneza sherehe, lakini lengo letu la mwaka huu tumeamua tutengeneze sherehe, lakini pia tuweke nia ambayo sasa itaonekana kwenye jamii, yani iwe ni mfano hata kwa watu wengine kuigwa, ili watu wajifunze kwamba kumbe zile sherehe za Simba Day huwa zina nini na huwa zinalenga nini. Tumeona ni bora tuje tusaidie, tuchangie damu salama kwa ajili ya kuokoa kifo cha mama mjamzito na mtoto.
Okay, mwitikio wa viongozi au utawala kwa ujumla hapa kwenye kituo cha afya cha Nyakitonto ukoje juu ya hili swala?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, uongozi wa kituo cha afya Nyakitonto walitupokea vizuri na tumeshirikiana nao safi. Kwa hiyo jambo hili limeenda kwa usahihi.
Mbali na utoaji wa damu, ni shughuli zipi zingine ambazo zimepangwa kufanyika kwenye wiki hii kuelekea kwenye kilele cha Simba Day?
Bali nje na shughuli hii ya uchangiaji damu salama, tutatembelea wagonjwa na kuwapatia pole, lakini pia tuna zawadi ambazo tumezikusanya kwa ajili ya kuwapatia wagonjwa, na tutakuwa na zoezi la kufanya usafi hapa kituo cha afya Nyakitonto.
Basi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana, lakini nina kiongozi ambaye ni mwandamizi ninaye kwenye wakati tunaratibu masuala ya sherehe hii, ndugu yangu katibu, na basi niombe naye aone cha kusema kuhusiana na zoezi hili. Asante.
Okay. Na bila shaka ni yule ambaye yuko pembeni yako. Bwana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Salama.
Salama ise.
Kama viongozi niambie, mmejipangaje sasa kusherehekea siku hiyo ya Simba Day?